Mpendwa, Mungu anasema kwa Mathayo 5 mstari wake ni wa 3, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mathayo 5 mstari wa 3, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ungependa ufalme wa mbinguni uwe wako? Hilo ndio tamanio lako? Ungetaka kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu anakuambia kwa Mathayo 5 mstari wa 3, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mungu anasema umaskini wa roho, umaskini wa roho ni moyo uliopondeka. Ukiangalia Zaburi 51:17, huu ndio umaskini, bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika wenye toba, moyo uliovunjika wenye toba. E Mungu, hautaudharau. Bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika wenye toba. E Mungu, hautaudharau. Umaskini wa moyo ni moyo uliovunjika, moyo ambao hauna tendo lolote la kujitegemea ili kuingia mbinguni, isipokuwa neno litokalo kwa Mungu na damu iliyokuosha, iliyoniosha kwa toba na imani. Moyo wa umaskini ni moyo ambao unaongozwa na neno la Mungu. Yesu anakuambia kwa Mathayo 4:17, utubu, utubu. Moyo uliopondeka na uliovunjika ni moyo ambao utapokea neno hilo na utaanza kukiri dhambi, na kwa uwezo wa Mungu na neno hilo utaanza kuacha maovu yako, huku ukiendelea kusikiza Injili ya Yesu Kristo. Yamkini Mungu akuokoe. Yesu anakuambia tangu wakati huo, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Moyo uliovunjika unaanza kukiri maovu yako unayoacha kwa uwezo wa neno na nguvu za Mungu, na unamtazama Yesu Kristo. Yohana 1:29, siku ya pili yake Yohana amwona Yesu akimjia. Yohana akasema, tazama, tazama mwana-kondoo wa Mungu, mtazame mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Moyo wa umaskini ni moyo ambao unamtazama Yesu Kristo na kumwamini, kumtazama na kumwamini kwamba ameichukua dhambi yako. Moyo uliovunjika, moyo uliopondeka ni mtu anaamini, anaamini kwamba Kristo Yesu amemwambia ageuke kwa njia mbaya. Unaamini? Yesu anasema umtazame Kwa maana yeye ndiyo mwanakondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu, aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu anakuambia mtazame, umtazame, usiregelee tena, usiendelee tena kwa njia mbaya. Yesu akaenda msalabani, Yesu akaenda msalabani. Warumi 6:23. Yesu akaenda msalabani. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu msalabani alilipa mauti. Yesu alilipa mshahara wako na wangu wa dhambi kwa mauti yake, ili usiishi maisha machafu, ili iwe mwisho, iwe mwisho wa maisha machafu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Msalabani Yesu alikufa ili iwe mwisho, iwe mwisho wa maisha machafu, maisha ambayo hayampendezi Mungu, maisha ambayo Mungu anaita useless, a useless life. Yesu alimwaga damu yake, Yesu, ili iwe mwisho wa dhambi, ili mwanadamu aishi maisha masafi, maisha ya kumtumainia Mungu katika haki na utakatifu, katika haki na utakatifu. Yesu alifufuka. Yesu Kristo alifufuliwa ili mwanadamu ahesabiwe haki. Ili mwanadamu ahesabiwe haki.